Hawa wadui na strongmen hautawashinda kwa mwili, utawashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio Paulo pahali pengine akasema kitabu cha Filipi akasema, na sasa naweza kufanya mambo yote kwa ajili ya Kristo anipeae nguvu. Sio nguvu zako. Ukitumia nguvu zako, elimu yako, degree yako, ujuzi wako, experience yako, miaka mingi kanisani, miaka mingi ukiimba, miaka mingi ukiomba, hiyo haitakusaidia kupiga adui. Kile kitakusaidia ni nguvu za Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu hakai nyumba iliyo na uchafu. Halo? Lazima uishi maisha ya utakatifu. Na ndio tunasema lazima ushinde mwili. Maana mwili wakati wote inakuambianga enda uue, enda uibe, enda uzini, enda utusi, enda fanya mambo mabaya. Lakini Roho wa Mungu anakuambia enda penda watu, samehea watu, fanyia watu ukarimu,